Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wa Jem Gospel Online TV. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekupa tena nafasi nzuri ya kuweza kusikia maneno ya Mungu kutoka katika chaneli hii. Basi ninashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wanaendelea kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Mungu awabariki na kuwaongeza. Basi leo tena nimekuja mbele yako kwa ajili ya kukuletea maneno ya Mungu machache, na nina uhakika neno hili litakusaidia na kukutoa hatua moja kwenda ingine na utauona utukufu wa Mungu. Basi kabla ya kuingia kwenye neno la Mungu, tutaenda kumwalika Roho Mtakatifu mahali hapa ambaye atatusaidia kuweza kuyafahamu maandiko, lakini pia na kutupa ufahamu pia wa kufundisha. Basi twende tukamwombe Mungu. Baba Mungu, ninakuja mbele zako kupitia jina la Yesu Kristo. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako zilizo nyingi. Wakati huu tumekutana tena mahali hapa mimi na mtazamaji wangu kwa ajili ya kujifunza maneno yako. Ninaomba ukatuhudumie, yeye ukampe ufahamu wa kulielewa neno na mimi, lakini ufahamu wa kulifundisha ili tuelewane. Baba, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu, kualika mahali hapa katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi leo tutaenda kujifunza neno la Mungu lenye kichwa cha somo kinachosema ombeni ili mpewe na furaha yenu iwe timilifu. Bwana asifiwe. Ombeni ili mpewe na furaha yenu iwe timilifu. Basi tukijifunza maneno ya Mungu yana mapana sana, na ninafikiri kila mtu anaweza akapewa ufunuo na Mungu kwa jinsi ambavyo ye Mungu anakuwa anataka. Mungu atusaidie. Na tunapojifunza kama kuna yale yanapungua kutoka kwenye mafundisho, basi kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa mahali hapa na tumemwalika, basi atakuongezea hata yale yaliyopungua, na nina uhakika tutaelewana na wewe utapokea kitu, na mimi pia kwa sehemu nitapokea kitu. Basi ukisoma neno la Mungu linasema kwenye Wafilipi 4:6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Unaona neno la Mungu linasema tusijisumbue kwa neno lolote. Bwana asifiwe. Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zetu na zijulikane na Mungu. Kwa hiyo unaona kuna kitu hapa Mungu anakitazama kwamba tunapoenda mbele zake kusali pamoja na kuomba pamoja na kushukuru na kuzipeleka haja zetu mbele za Mungu. Hii ni nzuri sana kwa sababu inatusaidia sisi kama Wakristo kupata amani ya moyo, kwa sababu kuna mtu ambaye anakuwa anashughulika na mambo yetu. Huyo anakuwa ni baba ambaye anashughulika na mambo yetu, kwamba kuna mahitaji tunahitaji kwenye maisha yetu, kwa sababu tunaye Mungu ambaye ametuhakikishia tu kwa kuomba pamoja na kusali na kushukuru na kuamini yale tunayoomba yamekuwa ya kwetu, basi Mungu yeye anatujibu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo anasema haja zetu tu zijulikane na yeye, na yeye yuko tayari kuzijibu. Bwana asifiwe. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Yohana 16:24 anasema hata sasa hamkuomba kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Anasema hata sasa hamkuomba kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Unaona, Mungu anasema hata sasa bado hatujaomba kwa jina lake, tuombe ili tupewe, alafu furaha yetu iwe timilifu. Kuna mambo mengi sana tunaweza tukawa tunahitaji kwenye maisha yetu ambayo kila mmoja ana haja zake kulingana na yeye ambavyo anahitaji, kama anavyosema kwenye mstari wa kwenye kitabu cha Wafilipi 4:6 anasema Haja zenu na zijulikane na Mungu. Kila mmoja ana haja za kwake. Kuna mwingine anataka gari, kuna mwingine anataka nyumba, kuna mwingine anataka mchumba, anataka mme, kuna mwingine anataka mke, kuna mwingine anataka kiwanja, kuna mwingine anataka biashara. Haja ile ulionayo Mungu atusaidie. Kuna mwingine anataka uzima, kuna mwingine anataka kufunguliwa. Sasa anasema hizi haja zijulikane na yeye. Bwana asifiwe. Lakini anasema tuombe, kwa sababu hata sasa hatujaomba. Tuombe ili tupewe, ili furaha yetu iwe timilifu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaona maombi ni muhimu sana kwa Mkristo kwa sababu ukisoma sehemu nyingine Biblia inatuambia maombi ni manukato. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Mkristo ni lazima uombe ili zile haja za moyo wako upewe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 7:7 mstari Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 7 mpaka wa 11, unaona Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwomba? Mungu atusaidie. Anasema ombeni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaona kwa nini Mungu anasisitiza tuombe? Kuna sababu kwamba kuna vitu lazima atatoa. Mungu atusaidie pale tunapomuomba kwa kung'ang'ania, kwa kwenda mbele za Mungu bila kuchoka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Anasema sehemu nyingine, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Mungu atusaidie kwamba tunapoenda mbele za Mungu zile haja zetu tusikate tamaa. Inawezekana tumeomba muda mrefu, tumelia muda mrefu, tumefunga muda mrefu. Mungu atusaidie, lakini bado si wakati wa kukata tamaa, ni kuendelea mbele, kwa sababu Mungu atakupa siku moja. Ukiangalia mfano mtu kama Ibrahim aliomba mtoto miaka na miaka, lakini unaona Mungu alikuwa mwaminifu, lakini akaja akampa mtoto. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukata tamaa, kwa sababu Mungu wetu tunayemwamini ni mwaminifu sana, na yeye anaweza sana, na yeye anajibu sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo anasema ombeni nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Ombeni nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma kile kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 14 anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi ya kwake atatusikia. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuomba ni vizuri, lakini tuhakikishe yale tunayoyaomba, je, yako ndani ya mapenzi ya Mungu? Mungu atusaidie. Yale tunayoyaomba yako ndani ya mapenzi ya Mungu, kwamba labda tunahitaji kitu fulani kwa ajili ya kujistarehesha na kujinufaisha sisi na kumsahau Mungu. Mungu atusaidie. Lakini Mungu anataka yale tunayoyaomba kwake, kama anavyosema, yale yote tunayoyahitaji tukiyapata yatuvute kwenda kwake. Ukiomba gari ukapata, basi likuvute kwenda kwake. Ukiomba mke ukapata, akuvute kwenda kwake. Ukiomba nyumba, kiwanja, ukiomba fedha, ukiomba biashara kubwa, ukiomba kazi, ile kazi ikuvute kwenda kwa Mungu. Mungu atusaidie. Lakini kama tutakuwa tunaomba vitu alafu vile vitu tunavyoviomba havikai ndani ya mapenzi ya Mungu, Mungu atusaidie, kwamba Mungu amekupa kitu lakini kile kitu alichokupa hakiko ndani ya Mungu. Umemwomba Mungu kitu alafu amekupa na kile kitu haukitendei mapenzi ya Mungu, basi unakuwa umekosea. Ndio maana anasema na huu ndio ujasiri tulionao nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Mungu. Sasa ni vizuri tukalielewa hilo, lakini ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 15 Na ule mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Mapenzi ya Mungu ndiyo neno lake. Mungu atusaidie. Tunapoenda mbele za Mungu tunahitaji uzima, tunaangalia neno la Mungu linasema nini kuhusiana na uzima. Tunaenda pale tunaomba uzima. Bwana asifiwe. Kupitia neno la Mungu anasema uzima ni chakula cha watoto. Mungu atusaidie. Tunaangalia kuhusiana na kufanikiwa, Biblia inasema mtabarikiwa mnapoingia na mtabarikiwa mnapotoka. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema hivyo. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu tutahukumu kuwa mkosa. Hii ni haki ya watumishi wa Mungu inayotoka kwake Bwana wa majeshi. Unaenda mbele za Mungu ukitumia maandiko. Bwana asifiwe, kwamba neno la Mungu limekaa ndani yako. Mungu atusaidie. Na kama limekaa ndani yako, basi unapoenda kuomba, kwa sababu unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, ambayo mapenzi ya Mungu ni neno lake. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kwamba sintakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Mungu. Kwamba unapofika mahali unaona kuna hatari za vifo, hatari za magonjwa, hatari za kupoteza hata mali, kupoteza vitu. Mungu atusaidie. Unaenda mbele za Mungu kwa neno la Mungu linavyosema. Hata kama unadaiwa kodi, unasema neno la Mungu limesema ataamuru hata wale watoza kodi wakuhurumie. Mungu atusaidie. Ni neno la Mungu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kuomba, hakikisha unakuwa umelibeba neno lake, kwa sababu anasema kwenye kile kitabu cha Yeremia 1:12 anasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana nimeliangalia neno langu ili nilitimize. Kwamba Mungu anaangalia neno la kwake ili alitimize yale mapenzi yake. Kwa hiyo na sisi kama Wakristo, ili maombi yetu yawe yenye majibu, lazima tuhakikishe tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie kwamba ninapokwenda mbele za Mungu, biashara zimekataa, uchumi hauendi vizuri, alafu nimemtolea Mungu kama inavyotakiwa, naenda kwenye neno la Mungu kama Malaki inavyosema, mtakapotoa zaka na dhabihu, Mungu anasema atafungua madirisha ya mbinguni na nyie mtabarikiwa hata pakuweka hizo baraka pasiwepo. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu tunaenda kwa kutumia hilo neno, kwa sababu anasema anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Mungu atusaidie. Anasema kwenye kile kitabu cha Yohana 16:23 anasema tena siku ile amtauliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe pia tunapoenda mbele za Mungu tuhakikishe maombi yetu yote tunayapeleka kupitia jina la Yesu. Mungu atusaidie, kwa sababu katika hilo ndio anajibu hayo maombi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kwamba maombi yetu tunayapeleka mbele za Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na nina uhakika ukifanya hivyo basi lazima uwe mtu wa tofauti, kwa sababu tayari umelifahamu neno la Mungu. Ndio maana anasema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Ndio maana unaona hata Yesu wakati shetani anamjaribu alimjibu kulingana na neno la Mungu, akamwambia imeandikwa, hatutaishi kwa mkate tu, ila tutaishi kwa kila neno linalotoka kwa Kristo. Kwa hiyo zile changamoto ambazo zimetuzunguka kwenye maisha yetu tunaweza tukazijibu kupitia neno la Mungu. Lakini ukisoma kile kitabu cha Hesabu 23:19 anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena atalisikiliza. Kwa hiyo unaona Mungu akisema kitu kama neno lake linavyosema, anasema yeye si mwanadamu, lazima atalitimiza. Na kuna msemo ambao unasema Mungu si Asumani. Mungu atusaidie. Mungu si mwanadamu, anasema yeye si mwanadamu hata ajute. Iwapo amesema atatenda, iwapo amenena atalisikiliza. Mungu atusaidie. Kwa hakikisha neno la Mungu unalishika, linakaa ndani yako, kwa sababu hilo ndilo litakuwa msaada wako, litakutoa hatua moja kwenda ingine.
Na utaziona baraka za Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Watu wanaweza wakaongea maneno mengi, wanaweza wakasema sana, wanaweza wakafikiri sana, wakakuzungumzia vibaya, wakakuwazia vibaya, lakini we litazame neno la Mungu, kwa sababu hilo utakapolitazama uokovu wako utatokea kama neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu ni unabii. Tunapoliangalia sana na kulifata, lazima uokovu wetu utokee. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hakikisha unalifata neno la Mungu, unalitendea kazi, kwa sababu kazi ya neno la Mungu hapa duniani ni kutuongoza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu hapa, ili twende mbinguni tukaurithi ufalme wa mbinguni. Mungu atusaidie. Kwa hiyo usiliache neno la Mungu, hakikisha unalishika, linakaa ndani ya moyo wako, alafu unaliishi. Mungu atusaidie. Unapokutana na changamoto, hakikisha yale maneno ya Mungu yanatoka ndani yako. Mungu atusaidie. Na hakikisha unasoma neno la Mungu kwa bidii, kwa sababu utakapolisoma neno la Mungu kwa bidii likikaa ndani yako, na Biblia inasema kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha. Kwa hiyo unapokutana na changamoto kwenye maisha yako, basi lile neno ambalo ulilisoma Roho Mtakatifu anakukumbusha. Mungu asaidie. Unashangaa linatokea, umefika, unaona unataka kupata ajali, unasema Biblia inasema sintakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Biblia inasema hakuna mtu kwenu atakayekufa nje ya wakati, wala mimba zitakazoharibika. Hayo ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu unahakikisha unalifata neno la Mungu. Mungu atusaidie. Biblia inasema hata tutakapokuwa katika kuwaza tu, yeye atajibu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo sasa ingine umekaa unatafakari kazi zako, uchumi, unamwambia Mungu, tazama ya mawazo yangu, ninaomba uyajibu maombi yangu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nikutakie wakati mzuri sana. Kama umelipenda neno hili la Mungu, unaweza ukashare, ukalike, ukacomment, ukasubscribe. Na kwa kufanya hivyo basi, kwa pamoja tutakuwa tumepeleka injili ya Mungu mbele na wewe utabarikiwa. Basi nitaenda kumshukuru Mungu ili ya maneno adui asipate nafasi ya kuyaiba, ili akazae matunda kwenye maisha yetu. Baba Mungu, ninakuja mbele zako tena kupitia jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambaye amesikiliza maneno haya. Ninaomba yakakae ndani yake na yakazae matunda, ili akauone ukuu wako na nguvu zako na kuyasimulia matendo yako makuu, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi nikutakie wakati mzuri. Mungu awe pamoja na wewe na kukulinda. Asante na kwa heri.